Yes, kuelekea dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Kama kawaida tuko na mashabiki wa Simba na wa Yanga, lakini kwanza leo tupo na Karim, shabiki maarufu wa Simba ambaye tunapiga naye story hapa. Bwana Karim, mambo vipi?
Bwana poa, nipo vizuri zaidi.
Uko vizuri? Bana, tulikuwa tumebakiza siku na miezi, lakini sasa siku zimekatika, imebaki siku chache tu kuelekea katika dabi ile yenyewe ambayo ilikuwa inasubiriwa. Bana, vipi, mnashinda hii game?
Bwana. Dabi wanasema haina wenyewe, lakini sidhani kama haina wenyewe, kwa sababu sisi tumezamilia shari la kila aina. Watakapotaka wao na sisi ndio tutakapokuja hivyo hivyo.
Shari kama zipi kiongozi?
Tukisema shari maana yake ndio limebebwa kwenye neno ubaya ubwela. Sawa? Ukizungumzia ubaya ubwela, yani wakija na magoli yao ya mchongo, ujue basi watarudi hivyo hivyo kimchongo mchongo. Siku hiyo yani ataumia mtu, wataumia watu. Sawa? Watakapokuja na sisi ndio tutakapopokea. Kikubwa waje kwa nidhamu. Na wazee wao wale wanawachezeshaga wakina bwana harusi si mara nani sijui nani nani nani, waje kwa nidhamu. Kwa sababu Simba kama Simba ukiangalia ni timu ambayo yenye malengo makubwa. Kama kocha Fadlu sasa hivi hatua alofikia kwamba tayari kasha improve kwenye timu. Anajua aanze nani atatupa ushindi, anajua akae nani, basi fresh tu. Kwa hiyo Yanga kama Yanga ukiangalia kiuhalisia hawana kikosi cha pili.
Kikosi cha pili.
Yani juzi kacheza Mwamnyeto lakini bado ameshinda, lakini lawama juu kwamba Mwamnyeto mara hivi mara vile. Sasa tunashindwa kuwaelewa acheze nani, labda wao ndio wanaomwamini.
Ina maana wakitoka ile first 11 hao wengine hamna kitu.
Na kwambiaje, sisi ndio tunawafahamu. Kwa hiyo hiyo dabi na kuhakikishia wao wamewapumzisha wa kwao na sisi tukaona sio swala, ngoja na sisi tuwapumzishe wa kwetu. Hiyo dabi na kuhakikishia watapoteana, na ndio utakuwa mwanzo wa kuanza kufukuzana. Watasema huyu kocha wa sasa hivi na yeye vile vile mpira hajui, kwa sababu wenzetu wamezoea. Na tunadanganyaga, oh, kocha kapata ofa wapi wapi, wanawatimua kutokana hawajiamini. Ukitazama Yanga kwa haraka haraka pasipo matokeo yao yale ya kupangana pangana kwamba sijui timu hii si kununua timu sijui nani nani, magoli ya mchongo tumeona Chama ina kushinda kwa kichwa, kipa ilikuwa ni mpira wa kugusa anauachia unaenda golini. Na ndio maana klabu bingwa wakafika kule wakakutana na watu ambao wao wanakuja kucheza mpira, hawajaja kupanga matokeo, wakatoka wametia aibu taifa. Sasa kama wametia aibu taifa, watakuja kuitia aibu Kariakoo siku ya tarehe 8. Hatutowaacha salama.
Sawa, lakini wamefunga michezo minne iliyopita. Huu wanaweza wakaufanya huo watano. Unadhani itawezekana wawafunge watano?
Hiyo ni historia, kwa sababu tukisema tuende kwenye historia huko nyuma tunaambiwa Simba alisha kushinda goli 9. Sisi hatutaki kuzijua. Sawa, tunataka tuangalie mechi ambayo kila mtu ataishuhudia tarehe 8. Hizo ni historia. Hata sisi tulishia kuwafunga 5 na analijua vizuri. Sawa, kwa hiyo hizo ni historia na ni ngonjera tu za huko nyuma. Ngoja tukaone kesho kutwa, kwa sababu hili ni kombe lingine, msimu mwingine. Na wachezaji pia baadhi wengine ni wengine. Kwa hiyo ngoja tuone hiyo tarehe 8. Si umeelewa? Ndio itakupa jibu, lakini siwezi kukubali tufungwe mara ya 5. Nakwambia watapoteana na utakuja kuamini hili swala. Maana dakika ya mwisho sasa atatoka huyu, atatoka huyu, mwisho mpaka GSM mwenyewe atataka kuingia humo humo uwanjani. Kwa hiyo watapoteana tarehe 8. Hatuna cha kupoteza.
Sasa ukiangalia juzi, jana Steven Desse Mukwala akafunga goli 3. Wengine watu mashabiki wengine wanasema aanzishwe, Ateba aweze kuanza benchi. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje kama shabiki wa Simba?
Sasa unajua kuna kitu kinaitwa miemko kwa baadhi ya mashabiki wasiofahamu mpira. Sasa tukizungumzia miemko, huwezi ukasema leo Ateba ni mbaya au Mukwala ni mbaya. Wote ni wachezaji wa Simba na ni mali ya Simba. Ateba kwa mtu anaofahamu mpira anajua umuhimu wa Ateba uko wapi. Tukiacha tu ushabiki wa Simba na Yanga, Yanga pia wana wachezaji ambao kidogo ni level za juu, sawa? Kimtazama Dikijobu anahitaji mtu kama Ateba, sababu kile kibaba kikupa mwili kikuweka huku huku basi utoki. Yaani utoki. Kuna muda sisi tunamtumia yule bwana sababu Simba ina mfumo wa kila mtu ashinde. Ukipata nafasi jaribu. Sawa. Kwa hiyo sisi tuna muda tunamtumia yule bwana kama mtengenezaji nafasi za watu. Si umeelewa? Kwa hiyo kama mtengenezaji nafasi za watu, tuna uhakika Ateba atatufaa zaidi kwenye hiyo dabi. Pasipokuwa na tatizo lolote, Mukwala ataingia sawa. Juzi jana kashinda goli 3, ni nzuri sio mbaya, lakini kwamba mimi ningependa mimi kama mimi mwalimu aanze na Ateba kwa sababu Ateba ana mchango mkubwa.
Simuelewa, endapo timu kama ikianza kufanyaje kupoteana, kwa sababu anajua kufocus, na Ateba ni striker ambaye hana uwezo wa kumfuata fullback pasipo kumkimbia. Yaani akichukua mpira ana force aingie katikati, sio atoke pembeni. Ana force aingie katikati. Simuelewa. Kwa hiyo unapoingia katikati kuna vitu viwili, usababishe penalty, simuelewa, ama usisababishe. Kwa hiyo tunahitaji watu wa namna ile ambao wanajua kuzitumia nguvu zao katika wakati sahihi kama Ateba. Sisemi Mgwa ni mbaya, ni mzuri, lakini ukiangalia kwenye matokeo haraka haraka mtu anaweza kumwanzisha, anzisha Ateba kwa mimi ninavyoona.
Alafu baadaye ingie Mungu.
Baadaye akiingia Mukwala ambapo sasa wale mabwana washachoka, sababu Mukwala ana speed, simuelewa, na experience kwenye miguu yake, yani ni mchezaji mzuri tu, simuelewa, anajua nini naye kuamua matokeo wakati timu ikiwa imeelemewa. Kwa hiyo kama ataanza Ateba kwa ajili ya kuwachosha wale mabwana, alafu baadaye akaingia Mukwala ili kumalizia, sidhani kama kutakuwa na ubaya.
Kwa hiyo kwako wewe Jumamosi ni 100% yani ushindi 100%.
Sisi hatuna pressure, wao ndo wanajitekenya, wanacheka wao, yani kila kitu wajimaliza wao. Kaka, mwezi wa Ramadhani huu. Kwa hiyo kama ni mwezi wa Ramadhani hakuna uchawi utakaofanya kazi. Yale majini yao nakwambia mpaka sasa yashafungiwa. Au waganga hao sio wa Bagamoyo, sio washafungiwa. Hakuna kitachofanya kazi. Nakuhakikishia.
Waganga hao wa Bagamoyo.
Kwa siku hiyo tunataka tuone performance ya wachezaji. Yupi mzuri, yupi ubwabwa, wote ataonekana. Nakwambiaje, Memkwa ataonekana tu. Memkwa utawafahamu siku hiyo.
Watu wazima.
Nakwambiaje, umri ulioenda kuanzia miaka 40 kwenda, kuna watu wadanganya umri she, utaona siku hiyo. Mimi na watoto wadogo kina Chasambi. Na watoto wadogo wakina Chasambi. Kwa hiyo utawaona tu Memkwa. Nakwambia kaka, silikwambia kipindi kile kwenye nini ligi ya mabingwa, nikwambia hawa hawaendi kwa sababu wanachokicheza wenyewe hakitambui. Nakwambiaje, utawaona tu Memkwa.
Hivi ukiangalia kikosi cha Yanga, wachezaji wangapi wanaingia kwa kikosi cha Simba?
Siwezi nikawaongelea sana ushabiki. Ukweli ni kwamba wapo baadhi ambao wanaweza kuingia katika kikosi cha Simba kama Diki Jobu, very performance yake ni nzuri, fullback mtulivu. Ibabaka ni papala tu za muda. Ila kama mtu mwenye akili ukikaa ukimtazama yule Diki Jobu unajua nini anachokifanya. Pia Kibwana Shomari, umeelewa, ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana na ana heshima katika mpira. Sawa. Kwa hiyo kuna muda anajua jinsi ya kufanyaje, kukaa, kutengeneza, umeelewa, kutengeneza timu, umeelewa, katika safu ya ukabaji.
Ya ukabaji.
Umeelewa? Vipi kijana, wewe Yanga? Funguo. Funguo. Ngoja nimpe funguo kidogo. Maana mashabiki wa Yanga wana wivu, wanatuogopa.
Wivu.
Sawa. Kwa hiyo wanatuogopa, wananijua.
Ingia interview yako.
Wazani wanijui? Wananijua vizuri. Kwa hiyo kuna muda wanapata tabu. Yaani wakiniona mimi mtaa huu, basi tabu ni tupu. Wanajua kabisa yule bwana kaja kumaliza. Kwa hiyo ukija kumwangalia kama Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye pia ana jitihada, anajua kuiendo timu, anajua kuipambania timu, lakini waliobaki wote ni wazee. Wasituambie kitu chochote. Washaenda kumuozesha mtoto wa watu yule, wamemchanganya akili kabisa, hawezi kwenda Tanzania, hawezi kwenda wapi. Umeelewa? Kwa hiyo yule pala na kwa Wemba sasa Aziz Ki mpira wake ushaishia pale. Na anayemharibu ni yule engineer.
Kwa hawezi kwenda klabu kubwa zaidi ya pale.
Hawezi kwenda sehemu yoyote. Ataenda wapi? Nani anataka mchezaji wa aina ile? Nani anataka mchezaji wa aina ile? Sasa hivi bora ukamchukua Suleiman Mwalimu, umeelewa? Au yule Bwenzi ukamchukua Ken Gold kuliko kumchukua Aziz Ki. Mchezaji ambaye leo yuko sawa, kesho hivi wakishaka mara utasikia oh yupo Dubai siji na Hamisa Mobetto si nani. Basi mpeni majukumu ya familia tujue moja kwamba yeye ni baba wa familia ama ni mume wa mtu. Mpira tuone ushamshinda basi. Ya.
Lakini Aziz Ki ukiangalia na takwimu za magoli, ana magoli 12, 14.
Takwimu isikutishe. Tunaangalia performance ya mchezaji inapanda vipi na shuka vipi. Tunaona yale ni magoli ya mchongo ya kununua, lazima uone hata Dube mzuri. Mbona alivyokuwa anaanza akasema mbovu? Kwa sababu sasa hivi Yanga ni juhudi zako za kupiga golini. Sio, umeelewa? Ukiwa na juhudi za kupiga golini unashinda.
Kwa nini?
Uoni? Unauliza kwa nini wakati unaona? Ukiangalia golikipa wa Pamba Jiji juzi, sio, umeelewa? Kakaza, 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 kakaza. Hey, mara kidogo tunaona umepigwa mpira, kausindikiza yeye golini. Sasa tukamuuliza ndugu yetu, ulishindwa kudaka ule mpira? Sijawahi kuona faulo haijapigwa tayari wewe usharuka, umerukia wapi? Unaenda wapi? Na kama faulo haijapigwa tayari wanatengeneza mifumo. Sio, umeelewa? Sasa ile mifumo waliotengeneza wao sisi tushaifahamu. Kwa hiyo tunachokisema ubaya ni ubwela. Wakipita njia hii sisi tunawaingilia huku tukakutane mbele ya safari. Kwa hiyo sisi na wao mpaka kieleweke.
Kwa Lakini ukiangalia msimamo wa ligi, mkiweza kushinda hiyo mechi mtakuwa pointi moja nyuma ya wao, mtakuwa na kiporo. Wewe hauoni mechi yote zaidi ya hiyo baada ya dabi? Kuna mechi yote hauoni mkiangusha point?
Sijaona mechi ngumu iliyobakia. Nadhani mechi ngumu tutakuwa tumezimaliza baada ya kucheza na Yanga, sababu ni moja ya mechi ngumu tukiacha ngonjera ngonjera hizi. Lakini mechi zilizobaki ubaya ubwela, hatuna maelezo mengine. Ubaya ubwela na udwela utawafikia tu. Kila mtu atagawa pointi kwa muda wake, na halafu mashabiki wakae kutulia. Kila mtu atatugawia utamu. Yaani kila mtu atalionja joto la jiwe la ubaya ubwela. Kwa hiyo waliobaki wote ni mbwembwe tu na ngonjera ngonjera, mdomo mdomo, japo si wamewadhamini. Sasa kama wamewadhamini, sisi tutapeleka vilio vizito huko huko walipo. Yaani huko huko walipo, wale amejificha Sumbawanga, akajificha wapi, tutawapelekea ubaya ubwela mpaka atuambie anayewadhamini na kuwapa magoli ya ovyo ovyo ni nani? Si umenielewa? Kwa hiyo sisi mtu yoyote ambaye atapita mbele kuanzia tarehe 8 basi ajue litalomkuta ni kubwa zaidi kuliko jambo lolote.
Kuna mashabiki wanasema hamtaki Kayoko asichezeshe kabisa hiyo mechi.
Yeah.
Wewe kama shabiki wa Simba una chaguzi yote ya refari?
Kayoko sidhani kama ni sahihi sana. Sababu Kayoko bado ana kautoto fulani ambaye mpaka sasa kwenye taaluma yake ya urefa hajui kubalance mechi. Simlaumu refa wa Azam, kabalance mechi vizuri, mechi imeenda poa kabisa, si umenielewa?
Arajiga.
Arajiga. Japo na yeye simuamini amini sana, si umenielewa? Kwa hiyo kama mimi ningependelea labda kama refa angetoka nchi za nje. Wapo marefa wengi tu wenye beji ya FIFA. Toeni, lipeni watu nchi za nje huko waje. Si data sisi shirikisho letu linaenda ovyo ovyo. Marefa wenyewe wanaweza kukuta labda mtu anacheza mechi Mwanza, lakini bajeti yake anayopangiwa hapa na Mwanza akifika mpaka kurudi haimtoshelezi. Kwa hiyo pia wao nao ndo wanawatengeneza akina Kayoko wengine. Yaani haya madhaifu wanataka wao kuwatengeneza akina Kayoko wengine. Lakini kama wangepanga bajeti sahihi ya marefa kwamba jamani fanyeni hivi, fanyeni hivi, tufanye hivi hivi, basi sidhani kama mengine nao angekuwa anatokea. Lakini kama bajeti ipo ya mechi hiyo, basi sawa, atafutwe refa kutoka nchi za nje. Hapo kutakuwa hakuna utata wala ubishani.
Sawa, unaambia nini mashabiki wenzako katika huo mchezo?
Nachoambia tukajae uwanja wa Taifa kwa sababu Simba ni ya kwetu, si ya kuikatia tamaa. Wale si tunawajua, wametangulia tu na baskeli ya miti muda wote njiani kiweze kuwakuta kitu. Kwa hiyo tukajae uwanja wa Taifa, tuendelee kuipa support timu yetu na imani kushinda kupo na tutashinda kivovote. Hakuna tena suluhu. Yaani nakwambia hakuna suluhu. Kwa sababu wao wanatuambia kwamba sijui hakuna suluhu. Sasa hivi kimuuliza shabiki wangu anakuambia mechi hiyo itasuluhu. Kwa sababu gani? Wanaamini majini kuliko mpira. Sasa majini yamefungiwa mwezi mtukufu. Kwa hiyo hakuna suluhu. Sisi baina yao ni ubaya ubwela. Yaani tutaenda kuwatembezea ubaya mpaka wakimbie wenyewe uwanjani. Tutaanza wao mpaka rais wao.
Engineer.
Nakwambia, yani tunaenda kuwatembezea ubaya. Kwa hiyo kikubwa zaidi tujae uwanjani, ushindi upo na wa magoli mengi. Watoto wadogo kina Chasambi. Na watoto wadogo wakina Chasambi. Kwa hiyo utawaona tumemkwa. Nakwambia kaka, silikwambia kipindi kile kwenye nini ligi ya mabingwa, nikwambia hawa hawaendi kwa sababu wanachokicheza wenyewe hakitambui. Nakwambiaje, utawaona tumemkwa.
Hivi ukiangalia kikosi cha Yanga, wachezaji wangapi wanaingia kwa kikosi cha Simba?
Siwezi nikawaongelea sana ushabiki. Ukweli ni kwamba wapo baadhi ambao wanaweza kuingia katika kikosi cha Simba kama Diki Jobu, very performance yake ni nzuri, fullback mtulivu. Ibabaka ni papala tu za muda. Ila kama mtu mwenye akili ukikaa ukimtazama yule Diki Jobu unajua nini anachokifanya. Pia Kibwana Shomari, umeelewa, ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana na ana heshima katika mpira. Sawa. Kwa hiyo kuna muda anajua jinsi ya kufanyaje, kukaa, kutengeneza, umeelewa, kutengeneza timu, umeelewa, katika safu ya ukabaji.
Ya ukabaji.
Umeelewa? Vipi kijana, wewe Yanga? Funguo. Funguo. Ngoja nimpe funguo kidogo. Maana mashabiki wa Yanga wana wivu, wanatuogopa.
Wivu.
Sawa. Kwa hiyo wanatuogopa, wananijua.
Ingia interview yako.
Wazani wanijui. Wananijua vizuri. Kwa hiyo kuna muda wanapata tabu. Yaani wakiniona mimi mtaa huu, basi tabu ni tupu. Wanajua kabisa yule bwana kaja kumaliza. Kwa hiyo ukija kumwangalia kama Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye pia ana jitihada, anajua kuiendo timu, anajua kuipambania timu, lakini waliobaki wote ni wazee. Wasituambie kitu chochote. Washaenda kumuozesha mtoto wa watu yule, wamemchanganya akili kabisa, hawezi kwenda Tanzania, hawezi kwenda wapi. Umeelewa?
Kwa hiyo yule pale na kwa sasa hivi Aziz Ki mpira wake ushaishia pale. Na anayemharibu ni yule engineer.
Kwa hawezi kwenda klabu kubwa zaidi ya pale.
Hawezi kwenda sehemu yoyote. Ataenda wapi? Nani anataka mchezaji wa aina ile? Nani anataka mchezaji wa aina ile? Sasa hivi bora ukamchukua Suleiman Mwalimu, si umeelewa? Au yule Bwenzi ukamchukua Ken Gold kuliko kumchukua Aziz Ki. Mchezaji ambaye leo yuko sawa, kesho hivi wakishaka mara utasikia oh yupo Dubai siji na Hamisa Mobetto si nani. Basi mpeni majukumu ya familia tujue moja kwamba yeye ni baba wa familia ama ni mume wa mtu. Mpira tuone ushamshinda basi. Ya.
Lakini Aziz Ki ukiangalia na takwimu za magoli, ana magoli 12, 14.
Takwimu isikutishe. Tunaangalia performance ya mchezaji inapanda vipi na shuka vipi. Tunaona yale ni magoli ya mchongo ya kununua, lazima uone hata Dube mzuri. Mbona alivyokuwa anaanza akasema mbovu? Kwa sababu sasa hivi Yanga ni juhudi zako za kupiga golini. Si umeelewa? Ukiwa na juhudi za kupiga golini unashinda.
Kwa nini?
Uoni? Unauliza kwa nini wakati unaona? Ukiangalia golikipa wa Pamba Jiji juzi, si umeelewa? Kakaza, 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 kakaza. Hey, mara kidogo tunaona umepigwa mpira, kausindikiza yeye golini. Sasa tukamuuliza ndugu yetu, ulishindwa kudaka ule mpira? Sijawahi kuona faulo haijapigwa tayari wewe usharuka, umerukia wapi? Unaenda wapi? Na kama faulo haijapigwa tayari wanatengeneza mifumo. Si umeelewa? Sasa ile mifumo waliotengeneza wao sisi tushaifahamu. Kwa hiyo tunachokisema ubaya ni ubwela. Wakipita njia hii sisi tunawaingilia huku tukakutane mbele ya safari. Kwa hiyo sisi na wao mpaka kieleweke.
Kwa lakini ukiangalia msimamo wa ligi, mkiweza kushinda hiyo mechi mtakuwa pointi moja nyuma ya wao, mtakuwa na kiporo. Wewe hauoni mechi yote zaidi ya hiyo baada ya dabi? Kuna mechi yote hauoni mkiangusha point?
Sijaona mechi ngumu iliyobakia. Nadhani mechi ngumu tutakuwa tumezimaliza baada ya kucheza na Yanga, sababu ni moja ya mechi ngumu tukiacha ngonjera ngonjera hizi. Lakini mechi zilizobaki ubaya ubwela, hatuna maelezo mengine. Ubaya ubwela na ubwela utawafikia tu. Kila mtu atagawa pointi kwa muda wake, na halafu mashabiki wakae kutulia. Kila mtu atatugawia utamu. Yaani kila mtu atalionja joto la jiwe la ubaya ubwela. Kwa hiyo waliobaki wote ni mbwembwe tu na ngonjera ngonjera, mdomo mdomo, japo si wamewadhamini. Sasa kama wamewadhamini, sisi tutapeleka vilio vizito huko huko walipo. Yaani huko huko walipo, wale amejificha Sumbawanga, akajificha wapi, tutawapelekea ubaya ubwela mpaka atuambie anayewadhamini na kuwapa magoli ya ovyo ovyo ni nani? Si umenielewa? Kwa hiyo sisi mtu yoyote ambaye atapita mbele kuanzia tarehe 8 basi ajue litalomkuta ni kubwa zaidi kuliko jambo lolote.
Kuna mashabiki wanasema hamtaki Kayoko asichezeshe kabisa hiyo mechi.
Yeah.
Wewe kama shabiki wa Simba una chaguzi yote ya refari?
Kayoko sidhani kama ni sahihi sana. Sababu Kayoko bado ana kautoto fulani ambaye mpaka sasa kwenye taaluma yake ya urefa hajui kubalance mechi. Simlaumu refa wa Azam, kabalance mechi vizuri, mechi imeenda poa kabisa, si umenielewa?
Arajiga.
Arajiga. Japo na yeye simuamini amini sana, si umenielewa? Kwa hiyo kama mimi ningependelea labda kama refa angetoka nchi za nje. Wapo marefa wengi tu wenye beji ya FIFA. Toeni lipeni watu nchi za nje huko waje. Si data sisi shirikisho letu linaenda ovyo ovyo. Marefa wenyewe unaweza kukuta labda mtu anacheza mechi Mwanza lakini bajeti yake anayopangiwa hapa na Mwanza akifika mpaka kurudi haimtoshelezi. Kwa hiyo pia wao nao ndo wanawatengeneza akina Kayoko wengine. Yaani haya madhaifu wanataka wao kuwatengeneza akina Kayoko wengine. Lakini kama wangepanga bajeti sahihi ya marefa kwamba jamani fanyeni hivi, fanyeni hivi, tufanye hivi hivi, basi sidhani kama mengine nao angekuwa anatokea. Lakini kama bajeti ipo ya mechi hiyo basi sawa, atafutwe refa kutoka nchi za nje. Hapo kutakuwa hakuna utata wala ubishani.
Sawa, unaambia nini mashabiki wenzako katika huo mchezo?
Ninachoambia tukajae uwanja wa Taifa kwa sababu Simba ni ya kwetu, si ya kuikatia tamaa. Wale si tunawajua, wametangulia tu na baskeli ya miti muda wote njiani kiweze kuwakuta kitu. Kwa hiyo tukajae uwanja wa Taifa, tuendelee kuipa support timu yetu na imani kushinda kupo na tutashinda kivovote. Hakuna tena suluhu. Yaani nakwambia hakuna suluhu. Kwa sababu wao wanatuambia kwamba sijui hakuna suluhu. Sasa hivi kimuuliza shabiki wangu anakuambia mechi hiyo itasuluhu. Kwa sababu gani? Wanaamini majini kuliko mpira. Sasa majini yamefungiwa mwezi mtukufu. Kwa hiyo hakuna suluhu. Sisi baina yao ni ubaya ubwela. Yaani tutaenda kuwatembezea ubaya mpaka wakimbie wenyewe uwanjani. Tutaanza wao mpaka rais wao.
Engineer.
Nakwambia, yani tunaenda kuwatembezea ubaya. Kwa hiyo kikubwa zaidi tujae uwanjani, ushindi upo na wa magoli mengi.